Nyumba hii nyumba ambayo ilikuwa ikikaliwa na hayati Samora Machel kipindi chote cha upigania uhuru wa nchi ya Msumbiji kuanzia mwaka 1966 walipokabidhiwa eneo hili rasmi mpaka mwaka 1975 walipopata uhuru na kuondoka. Na hii ni nyumba ambayo ilikuwa ikitumiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pindi tu alipokuwa akifika Tunduru kwa ajili ya kuja kumsalimia rafiki yake Samora Machel ndani ya kipindi cha mwaka 1966 hadi 74. Alikuwa akifika tu hapa basi analala hapa. Alichokuwa analala mpaka nyumba ya Samora pale kuna andaki. Na andaki hiyo ndo limenyoka tena kutoka kwenye nyumba ya Samora mpaka kwenye jengo lile la mawasiliano. Na kutoka kwenye jengo la mawasiliano pale kuna andaki limeenda mpaka ng'ambo kule. Kuna mtu hapa chini. Na kutoka kwenye andaki kuna andaki ambayo lina connect na yale maandaki hapa ambayo tumeziona njia za pale zile. Kwa hiyo njia sehemu ya asilimia kubwa mlikuwa ni maandaki na njia za maandaki. Hayati Samora Machel alikuwa akitoka kwenye nyumba yake alimokuwa akiishi mle mpaka kuja kufika huku anafanya mawasiliano yote. Kama ndio jengo la mawasiliano, kwamba wengine sasa waweze kugundua kwamba hili jengo kwa ajili ilikuwa hili jengo linakumbuka kupitia alama hii hapa. Kwa sasa ambaye atafika sasa atakumbusha kwamba jengo hili lilikuwa chumba cha mawasiliano kwa alama hii hapa. Na maandaki hapa yalikuwa ukanda wote huu hapa. Kuanzia eneo lote kuanzia kule mpaka usawa ule mle yalikuwa ni maandaki na ameshuka hivi mpaka huku chini, ambao ndio waliweza kufanyia mkutano wao mkuu hapa kitaifa. Maana baada ya hapo mkutano wao wa pili ulifanyika Maputo mwaka 1992. Kwa hapa mwaka 1973 ndio mwaka ambao uanzilishi wa chama cha Umoja wa Wanawake wa Msumbiji, au kwa kifupi wanasema OMM. Hata kambi asilimia naweza kusema 70 au 80 waliokuwa wanahifadhiwa hapa walikuwa ni wakina mama. Halmashauri ya Tunduru kuanzisha shule hii kuifanya hiyo ya wanawake ni kuenzi ule umoja wa wakina mama wa Msumbiji, ndio kuiacha shule ikawa ya girls tu kutoka form 1 mpaka form 6. Fahamike kwamba hayati Samora Machel licha ya kuwa kamanda wa jeshi, lakini kitaaluma alikuwa ni nesi, au tunaweza kusema alikuwa ni dokta magonjwa ya binadamu. Lakini baada tu ya kuja Tanzania alisomea Nachingwea kwanza, baadaye akaenda Algeria kupata mafunzo ya kijeshi. Alirudi tena hapa Tanzania baada ya kukabidhiwa kuwa nani mwenyekiti sasa, baada ya yule kamanda wa kwanza kufariki. Yeye alikuwa mwalimu. Kwa hiyo ukumbi hapa alikuwa akuja kutumia kwa ajili ya mafunzo, kuwafundisha wale wanajeshi wote ambao walikuwa wakiishi katika kambi hii hapa. Mpaka sasa hapa masalia yaliyobakia ni ubao tu hapa. Na hapa ndipo ambapo bendera yao walisimamisha mlingoti wao kwa bendera eneo hili hapa. Hapa ni majengo ambayo yalikuwa yakitumiwa kipindi hicho wakati wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika, hasa nchi ya Msumbiji kupitia chama cha Frelimo. Na majengo haya kwa kipindi hicho yalikuwa yakitumika kuhifadhia majeruhi. Majeruhi wote walikuwa wakipata katika huko vita ilikuwa ikiendelea huko. Kwa majeruhi wote wale walikuwa wakiletwa huku, wanawekwa kwenye majengo haya ili waendelee kujihudumia wenyewe. Na wale ambao walikuwa wanaonekana ni mahututi zaidi ambao hawawezi hata kujihudumia walikuwa wanapelekwa eneo la chini huko ambapo kuna sehemu moja na miembe, walikuwa wakichimba sehemu wanaweka ili waweze kujistahimili katika maeneo haya. Majengo haya kwa sasa yanatumika kama madarasa, na ni baada ya serikali kupitia wilaya ya Tunduru kupitia mfuko wa elimu kuona kwamba wanaweza kaanzisha shule, wakaamua kuyaboresha ili ndio yanavyoonekana kwa sasa kama hivi.
Shule hii ya Masonya Sekondari ipo katika kijiji cha Masonya katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Shule ina eneo lenye ukubwa wa ekari 100. Ndani ya eneo la shule kuna kumbukumbu za kihistoria ya makazi yaliyotumiwa na watu wa Msumbiji. Kwa sasa kuna baadhi ya mabaki ya ukumbusho ya miundombinu iliyotumiwa na wenzetu wa Frelimo kama vile maandaki yaliyokuwa yanatumiwa na wanajeshi wa Msumbiji, mabaki ya ukumbi wa mikutano ambapo palifanyika mkutano wa wanawake wa Msumbiji, nyumba aliyokuwa akiishi hayati Samora Machel aliyekuwa rais wa Msumbiji, nyumba aliyokuwa anaishi hayati baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere.